Jambo la tatu, au shaka fi ziyadatin au nuksani. Kwa jambo la tatu ni shaka, amekuwa na mashaka au shaka, ameshakia fi ziada, kuzidisha kwenye swala yake, au nuksani, au kupunguza, akawa na mashaka, hapa nimezidisha au nimepunguza. Hapa nilipo swala hili iliyo hapa sasa hivi kwenye rakaa hili nilipo nayo, hivi nimezidisha au nimepunguza? Kwa hivyo kama mtu atakuwa na mashaka kwamba je, hivi nimeleta subhana rabbiyal azim kwenye rukuu, nimeleta au sikuleta? Kwa sababu saa nyingine mtu anaweza akaswali kwenye rukuu akawa anasema subhana rabbiyal a'la, kumbe kwenye rukuu unatakiwa useme subhana rabbiyal azim, wewe ukasema subhana rabbiyal a'la kwa kusahau, ukawa umeshanyanyuka sami Allahu liman hamida, ukakumbuka kumbe kwenye rukuu nilisema subhana rabbiyal a'la. Sasa usirudi tena kwenye rukuu uende ukasema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, la, bali endelea na swala yako, tafuta kuja kuleta sijda ya kusahau. Naam. Kwa hivyo anakuwa ameacha mtu, anaweza kaacha mtu tasbih au akasema subhana rabbiyal azim kwenye sujudi, yuko kwenye sijida anasema subhana rabbiyal azim, wakati anatakiwa aseme subhana rabbiyal a'la. Kama akikumbuka pale pale yuko kwenye sijida akajikuta anasema subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, hapa ni kwenye sijida, subhana rabbiyal a'la, basi inakuwa imeshatosheleza na wala hatoleta tena sijida ya kusahau. Kadhalika mtu amekuwa na shaka mathalan kwamba hii sijida amerudia rudia sijida, pengine hapa huenda nimesujudu mara tatu hapa au nimerukuu zaidi ya mara mbili, akawa na mashaka ya kuzidisha ziada, mashaka ya kuzidisha kwamba nahisi hapa nimesujudu mara tatu au nimerukuu mara tatu, au akawa hana yakini, hana yakini kwamba amefanya naam, akawa hana yakini kwamba amezidisha tatu au amesujudu zile zile mbili. Yani alikuwa anaswali akasujudu, uhakika wa kusujudu mbili anao, lakini ana mashaka, hivi nimesujudu zote mbili au tatu, mashaka, au nimeongezea na ya tatu. Hii ni mashaka ya ziada, mashaka ya ziada. Hapo ataleta sijida sahau na hakuna kitu kingine ambacho atakachokileta. Tuko pamoja? Ama akiwa na mashaka ya kwamba hii rakaa hii sijida niliyosujudu sasa hivi ni moja au ndio sijida ya pili, hii ni ya kwanza au ni ya pili, basi anaambiwa kwamba sijida hiyo itakuwa ni ya kwanza na asujudu nyingine ya pili, lakini pia atatakiwa alete sijida tusahau kutokana na mashaka hayo ambayo yamempata kwenye swala yake. Waqad thabata, sema muallif, waqad thabata annahu sallallahu alayhi wasallama qama 'an at-tashahhud al-awwal fasajada, na imethibiti katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam qama 'an at-tashahhudi, alisimama akaacha tashahudi ya kwanza, tashahudi al-awwal, akaacha tashahudi ya kwanza kwa kusahau, fasajada, akasujudu sijida ya kusahau baadaye, akasujudu sijida ya kusahau baadaye, kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Buhaina anasema qala salla lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rak'atayn min ba'd as-salawat thumma qama falam yajlis, akasimama hakukaa kusoma tashahud, Faqama an-nasu ma'ahu, watu wakasimama pamoja naye. Falamma qada salatahu, alipomaliza kuswali, nadharna taslimahu, tukasubiria atoe salamu. Wakati tunasubiria atoe salamu, kabbara, akatoa takbira, fasajada sajdatain wa huwa jalisun, akasujudu sijida mbili akiwa amekaa, kabla taslim, kabla ya kutoa salamu, thumma sallama, kisha akatoa salamu. Kwa hivyo muallif hapa, kuanzia hapa anaanza kutaja dalili ambazo anatumia athari mbalimbali na kauli za masahaba ambao walimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya hivyo, kisha wakaja akatuhadithia sisi kwamba Mtume alifanya hivyo. Hiyo ya kwanza hapo kwamba kama atashahud al-awwal ni dalili ya kwamba mtu akiacha wajibu katika nyajibu za swala atatakiwa alete sijidatu as-sahwi, kwa sababu tashahudi ya kwanza ni wajibu katika nyajibu za swala. Kwa hivyo italetwa sijida sahau ambayo itakuja kuunga hilo tatizo lililotokea katika swala yake. Jambo la pili, wasallama an rak'atayn min adh-dhuhr, alitoa salamu kwenye rakaa mbili za dhuhuri au al-asr au alasiri. Na hapa ni kupunguza kama mapungufu. Thumma dhakkaruhu, kisha wakamkumbusha kwamba bora tumeswali rakaa mbili na wakati swala hii ni ya rakaa nne. Fatammama, akakamilisha zile zilizopungua. Wasajada lisahau, na akasujudu sijida ya kusahau, akasujudu sijida ya kusahau. Kwa hivyo hapo alipunguza katika swala ya rakaa nne, yeye akaswali rakaa mbili. Na hiyo iko katika hadithi ya ambayo ni kisa cha mtu mmoja ambaye alikuwa lakabu ya Dhul Yadain, mwenye mikono miwili. Maana wanasema kwamba alikuwa na mikono mikubwa, akapewa lakabu kwamba Dhul Yadain. Kutoka kwa Abu Hurairah radhiallahu anhu qala salla bina an-nabiy sallallahu alaihi wasallam adh-dhuhra au al-asra fasallama, aliswali swala ya dhuhuri akatoa salamu kwenye rakaa mbili. Faqala lahu Dhul Yadain, Dhul Yadain akamwambia as-salatu ya Rasulullah unqisat, hivi swala ya mjumbe wa Allah imepunguzwa? Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li ashabihi ahqqu ma yaqul, Mtume akamwambia masahaba wake, ni kweli anaosema huyu mtu? Qalu na'am, sema ndio. Hapa anaeleza kwa ufupi tu, lakini maelezo yake yapo kwa urefu. Akasema ndio, sisi tumeswali rakaa mbili. Fasalla rak'atayn ukhrayaini, akasali rakaa zingine mbili. Kwa maana pale akasimama akamaliza, akaongezea rakaa mbili zilizobaki. Kwa maswali ya dhuhuri ambayo rakaa nne, kisha akatoa salamu. Watu wakawa wanatazamana tu pale, wanaangaliana huku na huku. Tena hadithi inasema wale wenye haraka haraka akawa wametoka toka. Huyu Dhul Yadain akamuuliza Mtume, hivi Mtume, kwani swala imepungua vipi? Mbona tumeswali mbili? Akahakikisha kwa wengine, anasema huyu ni kweli? Akamwambia ni kweli, tumeswali mbili. Sisi tukadhania labda huenda ndio tahfifu imekuja, tumepunguziwa. Mtume akasimama pale akaswali rakaa zingine mbili, kisha akasujudu sijida ya kusahau. Naam, wa salla dhuhra khamsan, hii ziada. Wa salla dhuhra khamsan, aliswali adhuhuri rakaa tano, Rakaa tano. Faqila lahu, akaambiwa azidat as-sala, swala imezidishwa ewe mjumbe wa Allah. Faqala wama dhaka, Kitu gani hicho kwani kimetokea? Yaani yeye mpaka amemaliza kusali hakumbuki kama kuna kitu ambacho anakifanya, bali waliokuwa nyuma yake ni natakiwa maamuma na wawe makini vile vile na imamu wao. Saa nyingine imamu amesahau na maamuma nao pia wamesahau, wote hawakumbuki. Sasa inakuwa ni shida na ni matatizo kwamba tunaswali lakini hatuko kwenye swala moja kwa moja, yani fikra, mawazo yako mbali. Sasa imamu anasahau, maamuma anasahau, pengine anakuja kukumbuka mtu mwingine huko kule. Sasa mbona hapo, mbona naona kama vile tumezidisha kitu hapo, tumepunguza. Na wengine wanasema hata mimi nahisi hivyo, na maana wengine hana uhakika. Sasa natakiwa tuwe makini, sababu imamu anapokuwa hapa mbele saa nyingine anaweza japo Allah jalla waala huwasaidia maimamu. Imamu anapokuwa mbele pale anamsaidia, anakuwa yuko makini, lakini saa nyingine anaweza akawa akili yake ikawa kitu kasababisha kuvurugika, ikawa amepotea kidogo. Almuhim, akauliza Mtume, wa madhaka, nini, kuna nini kwani ni nini hicho? Wa madhaka, ni kitu gani hicho ambacho mnaniambia kimezidi? Qalu, wakasema kwamba sallaita khamsa, swali tano ni swala ya leo. Ala, swali tano. Pale pale akakunja miguu yake, fasajada sajdatain, akasujudu sijida mbili, baada ma sallama, baada ya kuwa alishatoa salamu, baada ya kuwa alishatoa salamu akasujudu sijida mbili. Je, baada ya kusujudu sijida mbili hizi unatoa tena salamu? Naam. Sasa sujudu sijida mbili hizi unatoa tena salamu. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Kwa hivyo hapo alizidisha rakaa, alizidisha nguzo. Waqala idha shakka ahadukum, na alisema, maana alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha shakka ahadukum, atakaposhakia mmoja wenu, fi salati, kwenye swala yake, falam yadri kam salla, akawa hajui ameswali rakaa ngapi. Falam yadri kam salla, akawa hajui ameswali rakaa ngapi, ameswali ngapi. Athalathan, ni tatu, am arba'an, am nne. Falyatrahi shak, aitupilie mbali shaka, maana asiendelee na shaka yake. Walyabni ala mastaiqana, na aijengee swala yake juu ya lile alilo na uyakini nalo, alilo na uhakika. Ni uyakini maana uhakika. Thumma yasjud sajdatain, kisha asujudu sijida mbili, kabla an yusallima, kabla hajatoa salamu, kabla an yusallima, kabla hajatoa nini? Salamu. Hapa amekuwa nini? Amekuwa na shaka. Atasujudu sijida ya kusahau kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kwamba alikuwa na mashaka na hakuwa na uhakika kwamba ni ngapi ameswali. Kwa hivyo ataleta sijida ya sahau baada ya kuswali swala yake kwa ukamilifu. Kwa maana akiwa na mashaka kwamba ni tatu au ni nne, ina maana uyakini aliyokuwa nao ni kwamba ameshaswali tatu. Uyakini ambao yuko nao, ana uhakika kwamba rakaa tatu nimeshaswali, lakini ya nne je, nimeshaiswali? Basi maana yake sasa hii ya nne ana mashaka kwamba hii nimeshaiswali au sijaiswali. Basi hujaiswali, achana na shaka, ni kwamba hii ya nne hujaiswali, iswali. Ndio maana ya kwamba falyatrah shak, atupilie mbali shaka, walyabni ala mastaiqana, na ajengee kwenye swala, ajengee swala yake Juu ya lile lenye uyakini ambalo ana uyakini na uhakika nalo, ambalo ni kwamba yeye ana uhakika kwamba ameshaswali rakaa tatu, uhakika huo anao, lakini je, ameshaswali je nini? Yani mfano wake kwa urahisi, wewe unaswali sasa, ndio umetoka kwenye ile sijida yako ya rakaa ya tatu, umetoka kwenye ile sijida yako ya rakaa ya tatu, lakini sasa unakuwa na mashaka, hivi hii ni ya tatu au ni ya nne? Mbili nimeswali, nakumbuka uhakika nimeswali mbili, na hii ndio swali sasa hivi, hii itakuwa ni ya tatu au ni ya nne hii? Basi unaambiwa kwamba achana na kwamba ni ya nne, kwamba ya nne hujaswali, uiswali ile ya nne ndio itakuwa ukamilifu. Au inawezekana ikawa ni nne tayari, wewe umeshaswali nne, lakini ukawa na mashaka, hii rakaa hii ni ya nne au ni ya tatu au ni ya nne? Basi ongezea moja ili kuondoa shaka na utoke kwenye shaka, kisha baadaye utasujudu sijida ya sahau ili kurekebisha hizi sehemu ambazo zimetokea na hizi kasoro zilizotokea kwenye swala yako. Anasema fa in kana salla khamsa, kama atakuwa ameswali tano, yani ulikuwa sasa wewe umeswali rakaa, kumbe kweli hakika ilikuwa ni nne, lakini kwa sababu ulikuwa na mashaka ukasimama ile shaka ukaitupa, ukaswali rakaa nyingine, kumbe ni ya tano. Kumbe ni ya ngapi? Ni ya tano. Lakini kwa sababu wewe hapa una ruhusa ya kufanya hivi, unatengeneza swala yako. Fa in kana salla khamsa, kama atakuwa ameswali tano, shafa'na lahu salatahu, hizi rakaa mbili zitamfanyia shufaa, raka zitamfanyia shufaa nini swala yake. Anasema hapa fa as-sajdatani tashfa'ani salatahu, sijida mbili zinaifanya swala yake inakuwa shufaa, lianna al-matlub an tatimma salata shufaa, kwa sababu inachotakiwa swala yako hii kama ni adhuhuri inatakiwa uswali shufaa rakaa nne. Sasa umeswali tano, ukiweka zile sijida mbili inakuwa ni shufaa. Wa in salla arba'an, na kama atakuwa ameswali ni nne kamili, ikawa hii aliyoiswali ni ya nne uhakika, fahiya targhimu lishaitani. Fa in kana salla tamaman, na kama atakuwa ameswali kamili swala zake rakaa zake nne kamili, kana targhiman, itakuwa hiyo ni targhiman, kwa maana ni hasara na udhalili lishaitani, kwa shaitani, kwa sababu yeye alitaka kukuchezea, kukuharibia swala yako, utoke kwenye swala ukiwa na mashaka na wasiwasi. Kama ungekaa tu pale ukasema hii itakuwa ni ya nne bwana, ngoja nitoe salamu, nitoe tashahudi, nitoe salamu, ungetoka kwenye swala huko na wasiwasi na mashaka, lakini itakuwa usikute ni tatu zile, waje pale, utakuwa na wasiwasi na mashaka huko na kule, ambayo anaweza kukupelekea ukasimama ukaanza kuswali tena upya. Sasa ili kumtia hasara sheitani na kumwangusha adhalilike, basi tupilia mbali shaka, jengea kwenye uyakini wa hiyo swala yako. Akasema fahiya targhima lishaitani, kwa maana ilsaqi anfihi fi arrugham, na rugham ni udongo, ni kwamba umemwangusha sheitani mpaka pua yake imegusa udongo, kwa maana ni kinaya ya kwamba ni hasara kwa sheitani. Walahu an yasjuda qabla salam au ba'dahu, nadhani hapo pameisha. Na anaweza akasujudu kabla ya salamu au baada ya salamu. Ndipo aliposema muallifu wetu Sheikh Al-Allama Abdurrahmani As-Saadi akasema, walahu an yasjuda qabla salam, na anaweza akasujudu, yani ana uhuru wa kusujudu, anaweza akaamua akasujudu kabla ya salamu au baadahu, au baada ya kuwa ametoa salamu. Hapa amesema moja kwa moja kwamba zile sijida zote unaweza ukafanya hivyo. Alimamu Ahmad yeye amepita kwamba annahu yajuzu an takuna sujudu kulluhu qabla salam, yajuzu ziwe sijida zote ziwe kabla ya salamu, inajuzu sijida zote kuwa kabla ya salamu, illa fi thalathi halati, isipokuwa katika hali tatu. Yani hapa ni ufafanuzi wa haya maneno ya Sheikh hapa kwamba yafaa kusujudu sijida zote za sahau kabla ya salamu, unaweza ukafanya kabla ya kutoa salamu, na wanasema kabla ya kutoa salamu kwa sababu iko ndani ya sala, sijida inakuwa iko ndani ya sala. Kwa hivyo ukisujudu ndani ya swala kisha ukatoa salamu, anasema inakuwa ni aula zaidi, isipokuwa katika hali tatu. Idha sallama an naqsin, isipokuwa katika hali tatu, kama imamu atakuwa alitoa salamu kwa sababu ya mapungufu kwenye swala yake. Hizi hali tatu, kuna hali ambazo zinavuliwa hapa kwamba hizi hali hizi atasujudu baada ya salamu. Hizi hali tatu atasujudu baada ya salamu. Idha sallama an naqsi, kama atatoa salamu kwa sababu ya mapungufu, kwamba alipunguza kitu kwenye swala, kama pale tuliposoma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali raka mbili ya dhuhuri, kisha alipotanabaishwa akasimama akaswali tena raka zingine mbili. Kwa hali kama hii atasujudu sijida ya sahau baada ya kutoa salamu. Au bana al-imamu ala ghalibi dhannihi, au imamu amejengea kwenye ghalibi dhannihi, yani kwenye upande wa nguvu wa dhana yake, kwamba dhana yake ikawa imeelemea katika uhakika fulani kwenye swala yake, au dhukira baada salam, au ikawa amekumbushwa baada ya salamu, hapo atasujudu baada ya kutoa salamu. Tusikize adhana kwanza na tutaendelea. Naam, hii kusujudu baada ya salamu kwa sababu ya kupunguza kitu katika nguzo za sala, akawa ametoa salamu, kutoa salamu baada ya sijida, baada ya sijida tusahau, ni kisa cha Dhul Yadain. Idha sallama an naqsh, anapotoa salamu kwa ajili ya mapungufu, ni kisa cha Dhul Yadain. Acha niwasomee kidogo hapa. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla rak'atayn, alisali rakaa mbili, thumma sallama, Mu'taqidan annahu qad atamma, akiwa anaamini kwamba yeye amekamilisha swala. Fadhakkarahu Dhul Yadayn, Dhul Yadayn akamkumbusha. Faqama wa salla tamam, akasimama akaswali kamili. Wa sallama, akatoa salamu. Shaswali zile raka mbili, soma tashahudi, akatoa salamu. Thumma sajada, kisha akasujudu sijida mbili za kusahau. Idhan huna sallama an naqs, kwa hivyo hapa alitoa salamu kwa sala pungufu. Fasallama baada tamam, kisha akaja akatoa salamu baada ya kukamilisha, kusali zile raka zingine mbili akakamilisha, akatoa tena salamu. Wasallama ukhra baada sajdatain, alafu akatoa tena salamu nyingine baada ya sajida mbili. Fa fi hadhihi sala sallama thalatha marrat, kwenye swala hii alitoa salamu mara ngapi? Mara tatu. Sallama qabla an tatimma salatahu, qabla an tatimma salatuhu mu'taqidan tamamaha. Kwanza alitoa salamu kabla swala yake haijatimia, yeye akiamini kwamba ni kamili, kumbe haijatimia. Salamu ya kwanza hii, akatoa tashahudi, akatoa salamu. Ya pili, wasallama baada ma atammaha, alitoa tena salamu baada ya kuikamilisha ile swala. Akaswali baada ya kukumbushwa, akaswali akatoa salamu. Thumma sallama baada ma sajada, kisha akatoa salamu baada ya kusujudu tena sijida zile za kusahau. Na hii inapatikana kwenye kisa cha Dhil Yadayn. Hiyo namna ya kwanza ya kusujudu baada ya salamu. Kadhalika idha bana al-imamu ala ghalibi dhannihi, imamu atakapojengea kwenye dhanna yake ile sehemu ambayo dhanna yake imeelemea kwamba amekuwa na uhakika kwamba hii itakuwa ni hivi, hapa sijazidisha. Naam, akawa ameegemea kwenye ghalibu ya dhanna yake, kama fi Sahih Muslim an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala idha shakka ahadukum fi salatihi falyatahayya lis-sawab, mtu akiwa na mashaka kwenye swala yake basi afanye uhakika wa kutafuta ukweli, yani akiwa kwenye swala yake aangalie usahihi ni upi. Akijenga kwenye dhana yake, ikimjia kwenye dhana yake, lakini hapa zitakuwa ni nne, faliyutimma alaihi, basi akamilishe swala yake kwenye hizo, kwenye hapo ambapo ilipoelemea dhana yake. Thumma liyusallim, kisha atoe salamu. Thumma liyasjud, kisha asujudu. Aliposema thumma liyusallim, kisha atoe salamu, maanake ni kwamba akishakamilisha, akishaswali, akishamaliza atoe salamu, alafu asujudu. Ukishasujudu, wakati ulikuwa ushatoa salamu, ukishasujudu unabidi utoe tena salamu. Ndio hapa anatoa mfano sasa, fa mathalan idha shakka fi salati rubaiya hal salla ithnatain am thalathan, anakuwa na mashaka kwenye swala ya raka nne, hivi ameswali mbili au tatu. Fa idha ghalaba ala dhannihi annahu salla thalathan, kama itazidi dhana yake kwamba hizi zitakuwa ni tatu tu, haiwezekani ziwe ni mbili, hizi zitakuwa ni tatu, yani ile ule uhakika wake ukaelemea kwenye kwamba ameshatimiza tatu na kwamba hii nyingine hakuna shaka hizi ni tatu. Fa yati arabia, kwa hivyo alete rakaa ya nne, wa usallim, na atoe salamu, aswali rakaa ya nne alafu atoe salamu, thumma yasjud, kisha asujudu. Hadha idha bana ala ghalibi dhannihi, hii ni kutokana na hadithi ya Ibn Mas'ud. Amma idha lam yatadhakkar, hakumbuki sasa, hakukumbuka illa baada salam, ila baada ya kuwa sasa ameshatoa salamu, fahuwa ma'dhuru, Faqad thabata huwa na udhuru, faqad thabata annahu sallallahu alaihi wasallam insarafa an salatin, Mtume aliondoka kwenye swala, salla fiha khamsa, aliswali rakaa tano ndani yake. Faqila azida fi sala, kama tulivyosoma huko nyuma, akaambiwa swala imezidishwa. Faqala wa ma dhaka, kitu gani hicho kwani? Qalu sallaita khamsan, akaambiwa umeswali tano. Insarafa wa sajada sajdatain, akarudi akasujudu sijida mbili. Wa huwa jalisun, naye akiwa amekaa akasujudu sijida mbili, kisha akatoa salamu. Kwa hivyo basi, kwa maelezo hayo ni kwamba anna lahu an yasjuda qabla salam au ba'dahu, kwamba anaweza akasujudu kabla ya salam au baada yake. Walakinna almukhtar, lakini iliyochaguliwa kama dhakarna, kama tulivyotaja hapo nyuma, annahu qablahu, kwamba sijida ya sahau inakuwa kabla ya salamu. Kwa nini nasema li'annahu juz'un min as-sala, kwa sababu hiyo sijida ya sahau ni sehemu ya swala. Waliqaulihi fil hadith tahrimuha at-takbir, kwamba kuhirimia kwa swala ni takbira, wa tahliluha at-taslim, na kumalizika kwake ni salamu. Fayadullu ala anna at-taslima tahlilu fi salah, inaonyesha kwamba salamu ni kutoka kwenye swala. Ai la yusallim qabla an yutimma salata, kwamba asitoe salamu kabla hajamaliza swala yake. Yani hapa kana kwamba nataka kutilia mkazo kwamba sijida zote ziwe kabla ya kutoa salamu. Lianna sajdatain asbahata min as-salah, kwa sababu hizi sijida mbili zimekuwa ni katika swala na zinasujudu kwa ajili ya maslahi ya swala. Walakin, lakini sasa, haithu ruwiya sujudu ba'da salam, pale ilipopokelewa ikawa imekuja mapokezi yanayoonyesha kwamba kuna sehemu ilisujudiwa baada ya kutoa salamu, qalu, ndio maulama wakasema yajuzu, inajuzu kufanya hivyo kusujudu baada ya nini? Baada ya salamu. In kana imaman, kama mtu atakuwa ni naam, yajuzu. Akasema yajuzu, imeishia hapo kwamba yajuzu kusujudu kabla na kusujudu nini baadaye, baada ya salamu, kwa sababu zimekuja riwaya zingine zinazoonyesha kwamba kuna sehemu ilitokea kusujudu baada ya salamu. Kwa hivyo akasema yajuzu, japo akasema wa in kana al-Imamu Ahmad, japo Imamu Ahmad yatba an-nas, yeye anafuata ile nas, ile dalili kule, fayaqulu, ambayo kwa hivyo yeye anasema as-sujudu kulluhu qabla salam, sijida zote zinasujudiwa kabla ya swala, illa fima warada, isipokuwa katika zile zilizokuja kwamba hizo ni baada ya salamu, hizo zitasujudiwa baada ya nini? Baada ya salamu. Wa huwa tilka alhalat as-sabiqa, nayo ni hizo hali tatu ambazo tulizozitaja. Tumalizie na sijida yetu ya mwisho. Wa yusannu sujudu tilawa, na yasuniwa kusujudu sijida ya kusoma Qur'ani lilqari, kwa msomaji yeye mwenyewe yasuniwa kwa kusoma. Na hapa nitakuwa nishajibiwa swali moja katika maswali yaliyokuja. Kuna swali linauliza ni wajibu kusujudu sijida sahau? Naam. Naam, sijida ya nini? Tilawa. Bado ndio haraka kidogo. Naam, sijida ya tilawa. Sijida ya tilawa ni sunna, sio wajibu kwa msomaji, wal mustami, na kwa mustami. Na mustami'u ni yule ambaye anasikiliza kwa makini, yani amekaa kwa lengo la kusikiliza kile kinachosomwa Qur'ani. Huyo anakuwa ni mustami. Ama mtu ambaye wewe unapita huko unashughulika na shughuli zako, ukasikia kuna mtu anasoma Qur'ani huko, au ukasikia Qur'ani inasomwa huko ikatajwa sehemu ya sijida, wewe sio mustami, wewe sio mustami, na wala si sunna kwako kufanyaje kusujudu, bali ambaye ni sunna kwake kusujudu ni yule ambaye anasikiliza kwa kufuatilia kile kinachosomwa. Fi sala, ndani ya swala, wa kharijiha, na nje ya swala. Ni sunna kusujudu ndani ya swala na nje ya swala.
Sijida tilawa imekuja katika sura nyingi, iko katika kwa yule ambaye anasoma na yule ambaye anasikiliza Qur'ani, na ni aya ambazo ndani yake kumetajwa sijida, kumetajwa kitendo cha kusujudu, ama ima kuamrishwa watu kusujudu au kutaja kwamba wale wakawa wanasujudu. Yani almuhimu kuashiria kwamba kuna unyenyekevu ulifanyika, watu wakasujudu au walikuwa wakisujudu, walifanya kadha. Ikatajwa sijida kwa namna ambayo zimeashiriwa ndani ya Qur'ani. Katika suratu imekuja sehemu ngapi ndani ya Qur'ani? Sijidatu tilawa imekuja katika sura ni sijida 15. Kuna sehemu 15 za kusujudu ndani ya Qur'ani. Katika suratul A'raf iko sijida. Katika suratul A'raf iko sijida. Katika suratul Ra'd iko sijida. Katika suratul Nahl iko sijida. Katika suratul Isra kadhalika, wa Maryam, wa awwal al-Hajj, mwanzo wa suratul Hajj, katika mwanzo mwanzo wake, wa akhir al-Hajj, na mwisho wake. Kwa hiyo sura hiyo suratul Hajj kuna sijida mbili. Wal Furqan kadhalika suratul Furqan, wan Naml, suratul Naml, was Sajda, was Sad, wa Fussilat, wan Najm, wal Inshiqaq, wal Alaq. Katika sura hizi imepokewa kwamba ndani yake kuna sijida, japo kuna ikhtilafu katika baadhi ya sijida zilizokuja katika baadhi ya sura. Kuna ikhtilafu katika baadhi ya sura kwamba hapo imekusudiwa sijida au imekusudiwa kitu